Mtu ambaye amezalisha wasanii wengi sana, wengi sana. Lakini licha ya hayo ambayo hata sina namna ya kuyazungumzia, lakini ni Ruge katika programu za baraza, hususan katika jukwaa la sanaa ambalo linaendeshwa na baraza mara mbili kila mwezi, Jumatatu ya kwanza ya mwezi, Jumatatu na ya mwisho ya mwezi. Ruge alikuwa ni mmojawapo mtoa mada, akitoa mada hususan namna gani wasanii wanaweza kutumia vipaji vyao na si kwa vinginevyo katika kujitengenezea maisha. Lakini katika programu za baraza ambazo tulikuwa tunazitoa kwa viongozi wa mashirikisho ya sanaa, viongozi wa vyama, wasanii wenyewe, tulikuwa tunashirikiana na Ruge kwa karibu sana. Ni mtu ambaye alikuwa anatoa ufadhili wa kifedha, lakini alikuwa anatuletea wataalam hususan katika eneo la kuzungumza na wasanii, kutoa semina, kwa sababu baraza tunatoa hizi semina kila mwaka za namna ya wasanii kuweza kutumia mitandao ya kijamii kujiingizia kipato, kutengeneza ajira, kutengeneza fedha, kujitangaza kwa kazi zao na si vinginevyo, kwa sababu ni wasanii wengi sana wamekumbwa na tatizo la kutumia mitandao vibaya sana. Sasa ninapozungumza personally, Ruge nilifanya naye kazi sana sana tu. Hizo program ninazozungumzia ni kabla hata mimi sijahamia Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini wakati nafundisha chuo kikuu, Ruge alikuwa ni mtu ambaye anakuja kutoa mada mahali ambapo nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa, sasa hivi ni idara ya ubunifu. Alikuwa anakuja kutoa mada akizungumza na wanafunzi ambao wako kwenye sekta ya ubunifu, namna gani wanaweza kutengeneza maisha kwa kutumia vipaji vyao, kwa kutumia taaluma zao, kwa kutumia kile walichonacho ambacho ni kipaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye baraza sitaweza kumsahau. Mimi personally sitaweza kumsahau, lakini baraza kwa baraza, kama baraza hatutaweza kusahau Ruge, lakini tutaendeleza kuthamini mchango wake katika sekta ya sanaa. Sina la zaidi kwa sababu sasa hivi nimemaliza kikao hapa Dodoma usiku huu, sina namna.